Takribani saa 18 zimetimia hivi sasa kwa kikosi cha Namungo Football Club kuwa hapa jijini Angola, jijini Luanda nchini Angola. Kiukweli watu wamechoka sana, kuanzia sisi ambao tumeambatana na timu hii, lakini wale wachezaji ndio kama inavyoonekana hivi sasa, kila mtu ametaharuki. Lakini kidogo tamko la CAF la kusema kufuta mchezo huu na kusubiri majaliwa kidogo limeamsha matumaini kwa wachezaji, lakini kikubwa ni kwamba tangu tumewasili hapa saa 5 usiku wa Ijumaa mpaka hivi sasa hakuna ambaye ameweza kula chakula. Kikubwa tu kilichopo ni kwamba tunapata maji na matunda, huo ndio mlo wetu. Lakini nao wachezaji hapo unaweza kutuelezea mpaka hivi sasa kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea. Kipagwile, mambo vipi?
Fresh brother, nakwaje?
Shwari, labda utuelezee mpaka hivi sasa tamko la CAF la kufuta mchezo, lakini kwa situation nzima wewe umechukuliaje?
Tamko la CAF kwanza tumelipokea, lakini kikubwa kwamba bado hawajafanya maamuzi yote, ni kwamba tu wamesitisha huo mchezo, lakini kiukweli hali sio nzuri. Hali sio nzuri, tumechoka toka jana saa 5 tuko hapa, hatujalala, hatujapumzika na hakuna chochote ambacho tumekula zaidi ya maji na matunda. Kwa hiyo kiukweli tunateseka. Yaani tunateseka, tulikuja kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya mchezo, lakini sasa imekuwa kama ni wafungwa, yaani tumekuwa kama mamluki, tumetelekezwa, hakuna lolote linaloongeleka. Kwa hiyo tupo tu hapa tumekaa, tunasubiria siku iende ili tujue kipi kitachofanyika ili tuweze kurudi nyumbani.
Sawa, kiukweli hali kama unavyoona katika basi wachezaji wamechoka, maana tumeweza kuketi katika viti hivi pasipo kulala kuanzia usiku wa jana mpaka hivi sasa, wote ni kama wanavyowaona. Huyu bwana ametusaidia kidogo kuzungumza Kifaransa na hawa askari wa huku kidogo wakatuelewa kule karantini mpaka tukaruhusiwa kutoka kurejea tena hapa uwanja wa ndege. Bwana vipi?
Safi.
Situation nzima umeiona. Wewe ni mchezaji kutoka Burundi na una uzoefu kidogo katika timu mbalimbali. Labda situation kama hii umewahi kukutana nayo?
Situation kama hii kwa kweli sijawahi kutana nayo tangu nianze kuchezea professional hadi mechi za kimataifa zote. Hakuna nchi ambayo nimeshaenda tukapokelewa mapokezi kama haya.
Huyo ni Fiston, lakini nikitazama naona kama vile kuna shida huku nyuma, kuna kina Kichuya huko amejificha ficha huku. Tuweze kuwaona. Naona amechoka kabisa Fiston, huyo ndio nishaongea naye. Bwana vipi, mambo vipi Kichuya?
Mambo fresh mwanangu.
Huyu bwana tangu tulipokuwa naye usiku wa jana, ishukuru kwake ilikuwa ni chakula, lakini mpaka bwana masaa 17 yamepita mpaka hivi sasa sintofahamu ni kama hii. Kazi yako imekuwa ni kujinyoosha tu hapa, kurudi hapa. Bwana huyu amekuwa kiongozi wetu hapa. Hicho tunachokiona hapa ni choo. Ili basi lina choo kidogo, wenyeji wetu wamejitahidi kutupatia basi kidogo ambalo lina hali nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tukikaa tukijisikia tunakuja hapa, Kichuya anatufungulia mlango huu, tunaingia huko tunafanya mambo, vitu vingine vinaendelea, kwa sababu tulikuwa turuhusiwi kutoka nje tulipokuwa pale karantini kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 4:30. Kwa hiyo bwana ametusaidia sana. Labda Kichuya, situation nzima mpaka hivi sasa unaichukuliaje?
Baridi tu hivi, si vitu vinatokea kwenye maisha hivi, huwezi kuvikwepa, vikishatokea vimetokea. Kwa hiyo kikubwa tumepambana navyo tu, hayo mengine Mungu ndo anajua.
Labda una kipi cha kuambia Watanzania, maana muda mchache ujao tunaweza tukaanza safari ya kurejea nyumbani baada ya jana kufanya safari ndefu ya masaa kama 7 hivi kuja hapa Angola.
Sasa wewe unahisi nitaambia nini Watanzania? Kwa sababu hapo wao wenyewe wamekaa wanaomba ndugu zao turudi salama, kwa sababu wengi hapa wana familia. Kwa hiyo cha kuwaambia kama wao ambao wanavyotufikiria sisi huku tulivyo, basi na sisi tunawafikiria hivyo hivyo. Kikubwa tuombee dua tuweze kurudi salama homeboy.
Homeboy ni kitu ambacho kila mtu anakitamka hivi sasa, na kiukweli wote tunachokitegemea ni kurejea nyumbani, lakini kuna kitu ambacho tunakisubiri hapa uwanja wa ndege mpaka hivi sasa ni kwamba kuna wale wenzetu wanne walipatikana na vipimo vyao vilikuwa positive na corona, hao ni wachezaji watatu na kiongozi mmoja mkubwa. Sasa kilichokuwa tunakisubiri mpaka hivi sasa ni kwamba tuwasubiri wale tuweze kurejea Dar es Salaam wote, lakini kwa inavyoonekana kuna kaugumu kidogo, kwa sababu taarifa za awali zisizokuwa rasmi zinasema kwamba wamepimwa tena wameonekana na corona tena. Kwa hiyo tunachosubiri hivi sasa ni kuweza kupata hati zetu za kusafiria na kurejea Dar es Salaam. Twende hapo chini kidogo tuweze kukutana na viongozi waweze kutuelezea kile ambacho wanakiona mpaka hivi sasa. Lakini tuko na makocha huyu tulizungumza naye kipindi fulani. Huyu bwana alichukua korosho kwenye ndege, kwa hiyo kidogo akawa anatusaidia saidia tulivyokuwa pale karantini kwa nje, sio kwa ndani. Mambo vipi?
Bana fresh ndugu yangu.
Mpaka sasa wachezaji na sisi wengine na nyinyi viongozi, hakuna ambaye amepata chakula zaidi ya matunda tuliopewa. Situation nzima unaionaje?
Da, kiukweli hali sio nzuri, lakini ndio hivyo tunaivumilia kwa sababu ndio ishatukuta.
Si kama wanaume tunaikabili. Umeona, kwa sababu kuna kocha wetu mmoja, kocha msaidizi wa timu ya Namungo, huwa anasema wachezaji wao wakubwa, basi naona hiki ndio kinatimia leo, kwa wachezaji wanatakiwa wawe wakubwa kwenye situation zote ambazo zinatokea mpirani. Kwa hiyo hii ndio imetokea, sisi tunaikabili. Tunaona kama ndio changamoto za mpira.
Zile korosho zile ulikuwa ni mpango maalum, maana zimetusaidia sana leo.
Kiukweli hata mimi nilikuwa sijui kama yatatokea haya yalotokea, lakini sababu tulikuwa nazo basi tumewasaidia watoto pata kutafuna kidogo, ndio hivyo, tunashukuru Mungu kiukweli.
Bwana, tuko na Sixtus Sabilo hapa. Huyu mwanangu nimekaa naye. Mimi nimekaa kiti hichi hapa, lakini yeye yuko nyuma hapa. Muda mrefu tumekuwa tukilalamika. Bwana, mambo vipi kwanza?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Wewe na njaa ni vitu viwili tofauti. Leo kwa masaa haya 17 kuelekea 18. Hali ikoje?
Binadamu inabidi uishi kulingana na mazingira yani. Mazingira yetu Angola yametutuma tuishi hivi yani. Kwa hiyo tunasema ni tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko salama na tunazidi kumwomba Mungu tuendelee kuwa salama, lakini kikubwa tunaomba tu pale panapowezekana hii issue imalizike haraka ili tuweze kufika nyumbani, labda tuweze kuishi katika maisha ya kawaida. Lakini katika hali ya ukweli katika siku mbili hizi tumeishi katika mazingira magumu sana, lakini ndio hivyo, sisi ni wanaume tumeumbwa kutafuta, na katika kutafuta kuna vitu kama hivi tutakutana navyo. Kwa hiyo tunasema ni sehemu ya maisha, lakini ni situation ngumu kwa hiyo kukutana katika maisha ya mpira. Ni situation ngumu sana.
Tamko la CAF nalichukuliaje? Maana wamefuta mchezo huu na watakutana wanakamati ili kuweza kujua hatima yake. Labda wewe unalichukuliaje tamko la CAF?
Kufuta mchezo kidogo sisi na inatupa nguvu, lakini kutupa nguvu zaidi ni pale ambapo labda watakuwa upande wetu, kwa sababu sisi tumefika katika ardhi ya Angola kwa ajili ya mechi ya kesho, na tulikuwa tumejiandaa katika maandalizi yote, kwa sababu wapinzani wetu de Agosto wameonekana kutokuwa tayari labda kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo ili sisi furaha yetu itimie ni pale ambapo labda CAF wataamua kutupa sisi ushindi wa hii mechi na sisi kusonga hatua ya makundi, ndio pale kidogo haya maumivu tunaweza tukasahau yani.
Bwana, mimi nikutakie maandalizi mema ya safari ya kurejea Dar es Salaam. Tupo wote, sio peke yenu, mpaka sisi pia tumeumia. Naam, huyo ni mchezaji, lakini tuna mtu muhimu katika timu. Tunaye daktari wa Namungo. Huyu bwana tangu tuko Dar es Salaam alikuwa anahakikisha sehemu zote tunapita salama, tunasafisha mikono yetu kwa vitakasa mpaka tumefika hapa. Pia tulikuwa tukichota ambacho tunapewa kama maji ya kunywa tulioletewa, huyu bwana aliyashughulikia vizuri kabisa ili tu kuepuka maambukizi ya virusi vya corona. Dokta, mambo vipi?
Safi bwana.
Wewe bwana mzoefu kidogo, lakini situation kama hii umewahi kukutana nayo?
Hapana, hii ndio ya kwanza.
Labda ni kipi ambacho umejifunza sasa kama daktari wa timu katika situation kama hii? Maana wachezaji wamekaa muda mrefu bila kula, tukapata maji tu kidogo, baadaye zikaja ndizi na matofaa au maepo na machungwa.
Hizi bwana kama figisu fulani hivi yani. Kama figisu sababu tokea jana wale wenyeji wetu hakuna mmoja hata mmoja ajitokeza kutupokea. Mwenyewe umeona kwa mpaka sasa hivi tulikuwa tunahangaika tu sisi wenyewe na yule mwenyeji wetu na hivyo kama ulivyokuwa namuona. Kwa ndio hivyo yani.
Situation kama hii inapotokea na mara unapoambiwa labda urudi uwanjani, ni muda gani mchezaji anaweza kukaa kulikava kuweza kurejea uwanjani?
Muda utachukua muda kidogo. Utachukua muda.
Huyu ni daktari anasema situation kama hii inapotokea mchezaji kuweza kurejea uwanjani na kuweza kupambana inachukua muda sana, lakini tunashukuru kama hivyo CAF amesema mchezo huu wameufuta, watakaa na kuamua zaidi kwamba endapo mtapewa ushindi au vinginevyo. Labda tamko la CAF umelichukulia vipi?
Katika mkola kafu kibinafsi sisi tumekuja kupambana huku. Lengo letu sisi lilikuwa tucheze. Lakini madamu wakubwa wamemea hivyo sawa. Ni yetu tulikuwa tucheze.
Sawa, naona umechoka hapo. Kwa hiyo tusubiri subiri kidogo, muda si mrefu tutaondoka kurejea Dar es Salaam. Sasa tunaelekea pale mbele kidogo ya basi kwa chini, ndio viongozi kidogo wameweza kusimama hapo angalau kupata hewa, maana kwenye basi watu tuko wengi, AC imewashwa, kwa hiyo hewa kidogo inaleta shida, lakini pia miguu kuiweka vizuri. Kwa hiyo tunashuka hapo chini, lakini kabla ya kushuka tuko na meneja hapa wa timu. Meneja, mambo vipi?
Nzuri nzuri.
Wewe tumepambana kuanzia jana usiku hapa saa 5 mpaka ile saa 10 tunaondoka. Labda situation nzima kwanza unaizungumziaje?
Kweli ni hali ngumu sana tulioipata huku, ni hali ngumu sana lakini sisi kwa sababu wanaume tunapambana nayo kadri ya uwezo wetu, na hasa kama mnavyosikia tumetoka huko kwenye hospitali. Hiyo sio hospitali kwa taarifa, ni kama selo. Kama uliwahi kuwekwa ndani selo za polisi ndio zinafanana hizo, kwamba kila mtu na chumba chake.
Lakini tukakataa na tukarudi hapa airport.
Labda tamko la CAF ni kufuta mchezo huu kwa sasa tukisubiri maamuzi mengine zaidi. Labda uamuzi huu wa CAF wewe unauchukulia vipi au ni kipi ambacho unakitegemea sasa baada ya uamuzi huu wa CAF?
Mimi mategemeo yangu ni kufuta kabisa huu mchezo kwa sababu hali tulioikuta hii ni mbaya, sio ya kimichezo.
Ndugu mtazamaji, meneja yeye anasema mategemeo yake au kile ambacho anakiona ni kufuta kabisa mchezo huu ili wao waweze kupewa ushindi hatimaye kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Hali katika basi ndio kama unavyoiona, maana tangu asubuhi tumekuwepo humu, kwa hiyo tumekuwa tukiletewa kidogo matunda na wenzetu Primeiro de Agosto na haya maji haya tulipoa katoni 4 kule karantini tulipokuwa tumekaa humu ndani, waliosema timu nzima ishuke chini ukaana kamgomo pale. Kwa hiyo mwishowe wakatotea maji katoni 4, tukanywa kidogo, tukaletwa tena huku uwanja wa ndege, na tulipofika uwanja wa ndege tukawakuta wenzetu wa Primeiro de Agosto. Hawa ni wapinzani ambao kama ingewezekana ungeweza kucheza na Namungo. Baada ya kutoka ndani ya basi sasa tuko nje hapa. Hawa naona ni baadhi ya wachezaji wakiwa na kocha Hemed Suleiman Morocco. Tumekaa hapa angalau tupate hali ya hewa, maana tumekaa kwa ndani ya basi kwa joto kubwa sana kwa muda mrefu sana. Tangu saa 10 kasoro tuliruhusiwa kwanza kutoka sehemu hii kuingia katika basi, lakini kulikuwa na sintofahamu. Baadaye sasa tukatolewa hapa kuelekea kule kwenye karantini kwa ni mwendo wa takriban masaa kama 2.5 hivi. Tulipofika kule pia hatukushuka katika gari kuanzia saa 12:30 asubuhi kwa saa za hapa mpaka saa 4:30 hivi sasa. Ni takriban saa 12 kasoro hivi. Kwa hiyo tulipofika uwanja wa ndege saa 7 kamili, tangu muda huo tumekuwa maisha yetu ni katika basi, na hivi sasa kidogo tupo kwa ndani, tupo nje kidogo angalau kupata hali ya hewa kidogo, maana hewa ya ndani ya kwenye basi kidogo imekuwa nzito japokuwa ni AC, na kuna baadhi ya wachezaji wameweza kufungua madirisha kama unavyoona kule. Lakini naye kocha Hemed Suleiman Morocco. Coach, mambo vipi?
Poa kabisa.
Situation ndo kama hivyo, tunaona kwamba mchezo umefutwa na tunatarajia kurejea Dar es Salaam. Labda maoni yako kwa ujumla, maana situation kama hii, wewe ni Mkongo, umecheza mpira na sasa hivi unafundisha mpira, una kipi cha kueleza Watanzania?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama mpaka sasa hivi. Tuko salama juu ya matatizo yote ambayo tumepata, lakini tuko vizuri na nafikiri tuko airport sasa hivi, time yote tunaweza tukarudi. Watuombee tu turudi salama, sio kwa sababu hizi ni changamoto ambazo zimetokea, hatukuzitarajia. Some players ni wachanga humu katika changamoto hizi, kwa hivyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi wametulia, wako calm. Watuombee tu turudi salama kwanza.
CAF imefuta mchezo lakini bado haijatoa maamuzi ya moja kwa moja kwamba Namungo inaendelea au mechi itachezwa sehemu nyingine. Kwa uamuzi wa CAF mpaka hivi sasa unauchukuliaje?
Kwanza nafikiri hatujapata barua official. Nafikiri kwanza acha tuombe turudi salama kwanza, alafu nafikiri kama itakuja barua, alafu hapo ndo tutapata muda mzuri wa kuliongelea swala hili.
Sawa coach, nikutakie maandalizi mema ya kurejea Tanzania ama Dar es Salaam, maana wote ni wahanga wa kitu kimoja. Tunaye mwenyekiti wa Namungo Football Club hapa, Mr. Zidaro. Kwanza pole sana.
Asante sana.
Labda kwa situation nzima mpaka hivi sasa ukiwa mwenyekiti na kiongozi wa timu, una kipi cha kueleza Watanzania?
Mimi wa Tanzania tu ambapo naweza kusema kwamba ni dua zao muhimu, ili na sisi tuweze kurudi Tanzania salama salmini, kwa sababu toka tumeingia hapa tunaona kama tuko salama, tuko nchi ambayo wenzetu wanaamua kutumia sheria ambazo sisi kwetu kama vile tunazishangaa. Kwa hiyo tunaona kwamba hakana kwamba hatuna amani. Kwa hiyo dua zao ni muhimu sana ili tuweze kurudi salama, na tuko hapa airport kwa maana ya kwamba wanatulazimisha turudi tuwaache wenzetu wanne, lakini kwa bahati mbaya sana kitu wanachotumia ni cha uongo. Wanasema wamewapima, wakiwa wanaonesha wamewapima testi ya kwanza iko wako positive, lakini wanasema wamewapima testi ya pili iko positive, lakini wao tulipowauliza kupitia simu wanasema hawajapimwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni uongo tu na ni udanganyifu. Lakini kibaya zaidi, wamewapeleka kwenye hospitali, hawapati treatment yoyote, hawapati huduma yoyote ya kibinadamu. Tokea jana wamekaa hawajapewa maji, hawajapewa chakula. Yaani vile ilivyokuwa kwetu sisi ndivyo ilivyokuwa kwao wao. Leo saa 8 mchana ndo wamewapelekea maji kidogo na matunda. Sasa kama mtu unaweza kumweka hospitalini, humpi chakula, humpi huduma, kwa sababu wewe umeshasema ni mgonjwa, lakini hapewi huduma yoyote, hapewi chakula. Hii tunaona ni tatizo sana.
Labda ukiwa kama kiongozi wa timu na niseme na msafara kwa wakati mwingine umewasiliana labda na mamlaka za hapa, nikimaanisha chama cha soka cha hapa au na wenyeji ambao ni Primeiro de Agosto?
Toka jana tulipoingia wenyeji hatukuwaona, tumekuja kuwaona leo saa 7 mchana. Tulipowahoji wakasema na wao pia walizuiliwa na Wizara ya Ulinzi na Usalama, kwa maana ya kwamba wasitufikie sisi tulipo. Kwa maana hiyo walishindwa kutuletea huduma yoyote, na wakatuhoji kwamba kama tumekula ama la, tukawaeleza wazi kwamba hatujala. Kwa hiyo baada ya hapo wakatuletea ndizi, machungwa na mahepo, na ndicho tulichokula kutokea tumeingia nchini Angola mpaka hivi sasa hatujala chochote. Na kibaya zaidi, balozi wetu wa heshima alikuwa amelipia hoteli kwa ajili ya sisi kufikia, lakini pia alikuwa amelipia gharama ya chakula. Lakini pia nchi ya Sudani, nchi hii ya Angola hawaturuhusu hata kwenda kula kile chakula ambacho kimelipiwa tayari, pamoja na kwamba tumepimwa COVID test tuko negative, lakini bado hawaturuhusu hata kwenda kula chakula. Hii sio binadamu, ni unyama tunaona.
Huyo ni mwenyekiti wa Namungo. Situation kidogo imeshaanza kubadilika hapa uwanja wa ndege. Kwa hiyo hatuwezi tena kuendelea kufanya mahojiano hapo chini. Kidogo nipande kwenye basi niweze kumalizia ya mambo. Muda mfupi ujao zitatimia saa 20 za kikosi cha Namungo kuwepo hapa nchini Angola katika uwanja huu wa ndege wa Luanda. Kwa maana kwamba kikosi kiliwasili hapa jana usiku saa 5 na mpaka saa 10 asubuhi kilikuwa kikimalizia taratibu za kuweza kutoka uwanja wa ndege, lakini ni kama hivyo nilivyoeleza awali kwamba ilishindikana kuondoka kuelekea hotelini kutokana na wachezaji watatu na kiongozi mmoja kupatikana kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo msafara mzima ulitakiwa kuelekea karantini kukaa kwa siku 3 ndipo uweze kuendelea na vitu vingine. Lakini kama nilivyoeleza mwanzo kwamba situation hiyo haikuwa nzuri kwa kikosi kizima na kuamua kuto kukaa karantini, na uamuzi pekee uliobakia ni kurejea Dar es Salaam. Lakini kutwa nzima ya leo tumeweza kushinda, mara tupo huku tupo huku, lakini tulikaa karantini nje, sio ndani ya majengo. Tulikuwa ndani ya fence, lakini tulikuwa tumebaki ndani ya basi kwa muda wa masaa kama 5, kuanzia saa 10 usiku mpaka saa 4. Tulikaa ndani ya basi bila kitu chochote kile, joto, watu wakafungua madirisha, wenye kuvua mashati walivua, kuvua fulana walivua. Baadaye tukapata ujumbe kwamba tunatakiwa kurejea uwanja wa ndege baada ya kugoma kushuka na kuingia katika vyumba vya karantini. Uwanja wa ndege tulifika saa 7 mchana, na baada ya hapo tulikutana na wenyeji wetu Primeiro de Agosto ambao walitupatia maji ya kunywa pamoja na matunda ili kuweza kujistiri katika matumbo yetu. Lakini mpaka hivi sasa saa 12 kasoro jioni bado tupo uwanja wa ndege tukisubiri hatima ya wale wenzetu wanne, ambapo kama ulivyomsikia mwenyekiti amesema kwamba wamepimwa tena, inasemekana wamekutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo wao kuweza kuondoka hapa kurejea Dar es Salaam, lakini sisi wengine ambao tumebaki na timu hapa muda wote tunaweza kuondoka kurejea jijini Dar es Salaam. Ni kama kibao kimegeuka, maana hapo awali nilikutaarifu kwamba kikosi cha Namungo kingeweza kuondoka leo kuelekea Dar es Salaam tayari kwa kuendelea na ratiba zake zingine ikiwemo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mamlaka za hapa Angola zimeweza kubadilisha kabisa kila kitu na kusema kwamba leo hii Namungo FC itabidi ilale hapa Angola, na hivi sasa kikosi kipo hotelini Makana kusubiri waziri wa michezo na waziri wa afya ambaye atafika hapa kutoa tamko kuhusu wale watu wengine wanne ikiwemo wachezaji watatu na kiongozi mmoja ambao wamekutwa na virusi vya corona kujua majaliwa yake. Kwa hiyo hivi sasa tuko hotelini na kikosi cha Namungo na wachezaji wote wameshapata vyumba tayari kabisa, aidha kwa safari ya kesho au lolote ambalo tutaambiwa usiku huu na mamlaka za hapa Angola. Hali ya hapo hotelini ni kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna vizuizi. Kwa hiyo wachezaji wote wakati wa kuingia ilibidi wapite wasivuke hichi kizuizi. Kikubwa ni wasiwasi ama uoga wa wenyeji kuhusu hali ya corona hapa Angola. Lakini wachezaji wote hivi sasa wameelekezwa kuelekea vyumbani kusubiri chakula, na kumbuka hichi kitakuwa ni chakula chao cha kwanza kupata wakiwa hapa Angola. Ni wazi kabisa kwamba jibu pekee na furaha ya wachezaji na kikosi kizima, au niseme msafara huu, ni kutoka kwa waziri wa afya na waziri wa michezo ambao watawasili hotelini hapa muda mfupi unaofuata. Nikiripoti kutoka Luanda, Angola, mimi ni Elius Kambili wa Azam Sports.